Msikilizaji au mtazamaji wa Uzima TV, kama unavyoona mambo yalikuwa ni mazuri kwa kutwa nzima, ikiwa ni siku ya pili ya mkutano. Leo nipo na Christopher Mwahangila. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, hongera kwa huduma.
Nashukuru sana na furahi vizuri sana kuwa Bariadi kwa mara nyingine tena. Nasema asante kwa Mungu.
Yes, wakati siku ya kwanza inaanza, nilikusikia ukisema bwana, toka kuumbwa kwa hii dunia unakanyaga Bariadi, Simiyu.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje kwanza?
Ninaona ni upendeleo wa pekee sana kwa sababu ukienda mahali kwa mara ya kwanza na ukakuta watu wana kiu ya neno la Mungu, kiukweli unasikia kupendelewa na Mungu kwamba Mungu amenileta kwenye ardhi hii akiwa na makusudi ya kuwaleta watu kwake tena kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo binafsi nimejisikia vizuri kwa mara ya kwanza kukanyaga Bariadi. Nilikuwa napita tu kando kando ya mji huu, lakini kwa mara ya kwanza sasa nimekuwa Bariadi. Yes.
Bwana ni mwema sana. Umeiona performance yako mchana, lakini mpaka jioni usiku sana watu wanasema endelee kuwepo, endelee kuwepo. Kwako unajisikiaje?
Mimi ninasikia vizuri, unajua hakuna kitu ambacho ninasema nina enjoy maisha tofauti nilivyokuwa kwa shetani na nilivyookoka kumpokea Yesu. Nikiwa kwa Yesu nasikia kuenjoy maisha sana, kwa sababu moja, ninafanya kitu ambacho ndilo agizo la Kristo alilosema, nendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa mataifa yote, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu au watu kuwa watu wangu. Kwa hiyo ninasikia vizuri sana ninapoona watu wanakuwa na kiu, watu wanatamani kuhudumiwa, watu wanapokea kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Sawa, kama Christopher Mwahangila, kuna vijana wengi wanakuangalia kama role model kwamba siku moja nataka niwe kama Christopher Mwahangila, lakini huenda hawajui waanzie wapi au wanaogopa. Wewe una kipi cha kuwashauri vijana kama sisi wengine ambao wako na kutazama?
Ukisoma Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Yaani maana yake kila mwenye pumzi au kila mwenye uhai anapaswa kupaza sauti yake kuhakikisha amelitaja jina la Bwana. Kwa hiyo niseme kwa kijana yeyote ambaye anatamani kumtumikia Mungu au anasikia shauku ya kumtumikia Mungu, aingie shambani haraka, afanye kila ambacho anafikiri kwenye ufalme wa Mungu kitaleta matokeo mazuri ya kuwaleta watu kuwa wanafunzi wa Kristo.
Leo ni siku ya pili ya mkutano, tumebakiza siku mbili, Jumamosi kesho na Jumapili maangamizi. Unasemaje kwenye hizi siku mbili zilizobakia?
Mkutano huu ninauona mbali sana kwa sababu moja, umekuwa ni mkutano mkubwa sana na watu wa Bariadi wamekuwa na mwitikio mzuri sana, wana kiu na neno la Mungu, wanaonekana ni watu wanapenda Mungu kuliko namna ambavyo unafikiri, kwa sababu unapotoka nyumbani, unapoenda mahali unafikiria kwamba naweza nikaenda nikakutana na watu ambao labda wanabedha mkutano wa injili au wanabedha injili, lakini nimekuja hapa nimekutana na watu ambao wana kiu ya injili, wana muamko na injili. Yani mimi mwenyewe kwanza najisikia raha. Kwa hiyo niseme tu kwamba binafsi nasema tu, sijui niseme nini, nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini niseme tu kwamba nilichokiona ninamuogopa Mungu na kumshangaa Mungu.
Sawa, asante sana Christopher Mwahangila, nikutakie jioni iliyo njema, usiku mwema, lakini pia kesho ni siku, mimi naamini kwa neema ya Mungu tutakuwepo hapa tukikiwasha tena.
Asante sana. Mimi niseme tu kwa wale ambao wataniangalia kupitia chaneli hii au kituo hiki au watanisikiliza kupitia masafa haya, niwaambie kwamba Bariadi pamewaka moto wa injili na wanatakikana watu kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hatujaja kufanya show off, maonyesho, lakini tumemleta Yesu mzima mzima kuhakikisha watu wanabarikiwa, wanatoka kutoka vifungoni kuja kwenye uzima wa milele.
Amina sana.
Amen.
Mtazamaji wa Uzima TV, mimi ni Ndaki William na hapa nipo na Christopher Mwahangila.
Naam.
Furaha iliyoje.
Asante.
Hii ni siku ya pili ya mkutano na tunaenda mpaka Jumapili. Nikusihi tu usiondoke pembeni ya redio ya kwako au television ya kwako. Kubwa zaidi pia nikwambie, kama bado uko nyumbani, uko maeneo ya karibu kwa maana ya Bariadi na viunga vyake, unakaribishwa, hujachelewa. Mimi ni Ndaki William, asante.
Amen. Asante sana.
Asante.